Za hasadi ziko tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tahirin wa ba'd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha katika majlisi hii, majlisi iliyokuwa bora kabisa ya kuelimishana katika mambo mbalimbali na kuweza kujua mitihani yako ambayo unayoipata katika maisha. Mitihani ile inatokana aidha na maadui, mahasadi au wachawi au majini, au inaweza kuwa ikawa ni kudura katika kudura za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka kumjaribu mja basi anampelekea mitihani mbalimbali. Lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, hamtopata wema mpaka mtoe mnachokipenda. Anaweza mtu akafiliwa na mwanawe anayempenda mmoja, huyo anapewa mtihani. Am hasibtum an tadkhula aljanna, hivyo nyinyi mnadhani mnaingia peponi tu hivi hivi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala siwapate yaliyowapata waliokuwa kabla yenu. Masatuhumul ba'sa wadh-dharra wadhuldhilu, walipata matatizo, shida, mitihani. Hata yakula rasula walladhina ma'u mata nasrullah, mpaka akamwambia Mtume hizi shida hizi nusra ya Mwenyezi Mungu ni mpaka lini? Wanamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ala inna nasrullahi karib. Akawaambia nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu, inshallah, vumilieni. Kwa hiyo na wewe unavumilia maradhi, unavumilia shida, unavumilia wachawi, unavumilia mazingira ya kishetani, unavumilia maadui, unavumilia kazini kwa bosi wako, unavumilia katika nchi za watu, unapata matatizo mengi kabisa, hakuna wa kukusaidia. Sisi tukasema tupo hapa, kwa simu yako tufungua, utatupata tuweze kukusaidia katika njia mbalimbali na mitihani ambayo umeipata kwa uwezo wa Allah, kwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kile kidogo, basi na sisi tunakufikishia wewe ili mradi uweze kujitatua katika njia mbalimbali. Leo tutakwenda ni jinsi gani mtu ataweza kujifanyia zinguo kwa mtu ambaye anafatwa na wachawi, anafatwa na uchawi. Kwanza, zinguo ni nini? Nikisema zinguo ni mtu kufanyiwa dua au kuzinguliwa, kuombewa kasmun min alqur'ani, akafanyiwa visomo maalum vinavyotokana na Qur'ani, sawa, ruqya maalum, halafu akaombewa kwa Mwenyezi Mungu baraullahu, ili Mwenyezi Mungu ampe shifaa juu ya yale matatizo ambayo ameyapata, mitihani ambayo ameipata, anafanyiwa zinguo, anaombewa dua maalum kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kuondokana na ile mitihani ambayo anayo. Ndio maana ya zinguo. Anaweza kusomewa dua, sawa, akapewa maji anywe, anaweza kusomewa dua akaambiwa dua hii inshallah itakwenda kwa namna kadhaa kadhaa, ndio anazungiliwa. Rajulun, kijana au nisaa mwanamke, alladhi balahu al-amrad, ambaye amepatwa na maradhi au masi amepata au na shetani au masi shetani, amepatwa na shetani au masi sihri au akapatwa na uchawi. Kwa hiyo huyu tutamwita anafanyiwa zinguo maalum. Lakini kuna zinguo la kufatwa na wachawi, wakawa wanakufata wachawi usiku, wanakufata mchana, wanakufata kwenye ndoto, wamekufata wengine wamekwambia mpaka kwa mdomo kwamba wewe tutakufanyia uadui. Ujikinge vipi kwa uwezo wa Allah na kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Kwa unakwenda katika zinguo hilo biidhnillahi jalla waala. Ndugu yangu, kwanza uelewe nini maana ya sihr, nini maana ya sihr, nini maana ya nini as-sihr? Kwa sababu sihri ni namna mbalimbali ambayo nitakwenda kueleza kidogo tu, sababu nishaeleza sana maana ya sihr. As-sihri aslu al-umumatu bil-khili wa takhilu wa huwa an ya'mala sa'irin ashiya'an wa mu'ani fayahsilu al-mashhuri. Ndo maana ya uchawi. Uchawi ni kutengeneza, yani mtu anafanya matatizo ya kichawi, anatengeneza jambo lolote tu, akiamua ubaya, akiamua jini, Anajua mwenyewe mambo yake ya haramu, anajua mwenyewe. Halafu wa muani fayahmilu lilmashhuri, halafu ile mambo inampata yule aliyemkusudia. Ndo maana ya uchawi. Innaha bikhilafi ma hiya kalladhi yara saraib min ba'di. Kwa hiyo mtu anapopata yale matatizo baada ya kufanyiwa uchawi, ndio unampata ndani ya mwili au katika maisha yake ya kawaida. Wa huwa aqdin wa raka wa kalamin, na ni maneno ya kutamka na maneno ya kufunga, ni maneno ya kufatazwa, maneno ya kuwafata. Leo kuna watu wanafatwa na wachawi, wanatishwa. Mimi nitazungumzia hawa ambao wanafatwa na wachawi katika njia mbalimbali, waweze kujitatua katika namna gani. Wa adhabu almu'dhamatin, imekuwa ni shida leo katika dunia yetu. Muawana min ashabihi, katika inna sihri, kwa sababu wachawi katika dunia yetu kabisa. Ma jaa fihi hadhihi aljaira, wametufanyia mambo makubwa na mambo ya vitisho na mambo ya mitihani. Wanajifanya wao wanaimiliki dunia, kumbe wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachofanya ni kukutesa wewe na watoto wako, kukutesa wewe na familia yako, kukutesa wewe na watu wako, kukutesa wewe na kizazi chako, kukutesa wewe na maisha yako, ili mradi kwamba wao wanaona ni jambo la muhimu sana. Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'u bisihrin adhim, katika suratul A'raf, waja'u bisihrin adhim, kwamba wachawi wa Nabii Musa pale walikuja na uchawi mkubwa. Ina maana katika uchawi kuna uchawi mkubwa na kuna uchawi mdogo. Nabii Musa pale zile fimbo ulikuwa ni uchawi mkubwa, lakini kuna watu wengine wanatupiwa uchawi mdogo, lakini haimaanishi kwamba uchawi mdogo usikudhuru na uchawi mkubwa usikudhuru. Kila uchawi tunasema wujudun wa qu'ud ala hadha almujtama. Uchawi hata uwe mdogo, lakini ukiwa umekusanywa ule uchawi pamoja ukarushiwa wewe au ukawa unakufata wewe, basi huo ni uchawi mkubwa, kwa sababu hakuna uchawi ambao mdogo utaweza kuleta maana ndogo katika njia mbalimbali, lakini lazima utakuwa unakufata. Wa ala ithbati sihri, na kuthibiti kwa uchawi, anna lahu haqiqatun, kwamba kuna uhakika bwana, uhakika upo, min ghairi al-ashyai thabita, umethibiti uchawi na wachawi wamethibiti hasa. Hili kundi linalokufuata wewe limethibiti hasa kwamba lipo kundi la watu ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu, ambao kazi yao ni kukusanyika usiku, kazi yao ni kuruka usiku, kazi yao ni kukufata London, kazi yao ni kukufata Dubai, kazi yao ni kukufata Omani. Wapo hawa na wana nguvu hizi ambazo Mwenyezi Mungu amewapa kama mtihani kwao, lakini wao wanaona ni nguvu kubwa, lakini ni mtihani kwao. Min mu'tabati sihri, ni kikundi cha uchawi. Qadimata mundu ghadhwi aljahili wadhalami, hawa ni watu ambao qadimitin ala dhai wadhalami, wanakufanyia dhulma. Unajua dhulma eh? Wewe hujamkosea mtu, wewe unaishi maisha yako, wewe una familia yako, wewe unakaa na biashara zako, lakini qadimatu dhalami, wao wanakusudia kukufanyia dhulma. Waqad jaana al-insana mundu qadimi dhamani ila sahar, na huu uchawi au haya mambo ya kichawi yameanza tangu enzi za zamani, kwamba sio leo tu umerogwa wewe, walianza zamani, lakini wale wabaya sasa wanajiunga tu, wanawafata wenzao, wanarithishana ule uadui, ndio mpaka na wewe sasa akakupata huyu mchawi ambaye anakutesa. Alladhi yatamallaa min haulin bilwuhushi dhariba, na ndio maana lamni alwuhushi dhariba, kila siku katika maisha yako unapata vipigo mbalimbali. Leo umepata kipigo cha tumbo, leo kipigo cha figo, leo kipigo cha moyo, no, sawa eh? Leo umepata maradhi labda ya kupiga makelele, leo unadondoka chini, leo kazini huna hamu ya tendo la ndoa, leo umepata kipigo cha huolewi, leo ukiolewa unaachwa, leo bosi anakuchukia, leo unafukuzwa kazini. Anasema shekhe hapa, zile ni aljahali wa dhalami, ni kukufanyia dhulma. Wa mundu ala almaarik alladhi kanat takhitu bihi saqati alilmi almajhul alghamid, ni elimu ambayo wanajifundisha majhuli alghamid, ya kukuzamisha wewe. Yani mtu anadhamishwa na uchawi kwa sababu ya husda tu na uadui wa aina mbalimbali. Wa tilka al-amradhi alqataha, na kuna maradhi ambayo unaweza kuyapata hawa wachawi wakikufuatilia katika njia mbalimbali. Allati yaraa tukhaffatahu, ambayo unayaona katika mwili wako kila siku yanachomoza. Kuna maradhi katika mwili wako kila siku unayaona yanachomoza. Leo umechomozwa na hili, kesho umechomozwa na hili. Wanaha an ajallaha, na una ajali, unazipata ajali ndogo ndogo tu. Yani kazini wewe jambo dogo tu unalifanya la kuwa kubwa. Bosi anakuchukia, ukifanya ukijituma pale kazini, lakini kwa vile ushafanywa uchawi na maadui, basi unaonekana wewe si lolote si chochote, sawa eh? Wa min ajali khawaisin almajhuli, na kuna mitihani ambayo inakufanya unyamaze kimya. Kuna watu subhanallah leo Wanaangalia klipu hii wanalia, wamefanyiwa uchawi na madhila ya kichawi, mwisho wamenyamaza kimya, wamehangaika sehemu mbalimbali, wamekwenda kwa waganga mbalimbali, wamefika mpaka Afrika, wamekwenda Oman, wamekwenda Qatar, wamekwenda Morocco, wamekwenda Algeria, wamekwenda Nigeria, wamekwenda kokote kule, lakini jahara almajhuli, imefika siku wamesema wanamshukuru Mungu, wamekaa kitako, kwa sababu yule mchawi kila anapojaribu huyu mtu kujitatua anazidisha yeye spidi. Na ndio maana tukasema mchawi bwana, lazima na wewe uzidishe spidi ya ibada na dua, na kuna makombora yale maalum ya dua zile maalum za mkato, ili mradi aweze kwamba asipate nafasi katika kukufanyia ule uchawi. Wakaanna yataallama al-insana idha ma dawata as-sihri min al-asri jaara, na hawa wachawi wanajifundisha elimu za kichawi kwa sababu yataassar raibatan dhulli ala al-mu'tamali, kwa sababu wana roho ya dhulli, wana roho mbaya. Yaani ukimuona mtu ameingia katika shirki ya uchawi, basi huyo ana roho mbaya, ni ana roho ya kwamba roho usipate wewe, familia yako isipate wewe, uhangaike, roho yake imekuwa mbaya. Adhri illa man rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye atakayerehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika kana ahla alwasaili, na waulizaji wakauliza, allati istahdimha alinsana mundhuru aladhi, kwa nini wewe wanakuletea vikundi usiku, wewe wanakuletea vikundi hawa Musa maladhi, kila siku wanakuletea vikundi vya ajabu ajabu. Yani wewe unalala unafuatwa na vikundi vya ajabu ajabu, unafuatwa na vikundi ambavyo havina kaniki, vikundi vimebeba maiti, vikundi vya ajabu vina sauti za ajabu, vikundi vinakutoa nje, vikundi vinakuta nje kwa jina lako, vikundi mara vinakupeleka makaburini, vikundi vinaruka na wewe, vikundi vinakutesa, unajiona uko katika maeneo mabaya kabisa. Anasema istihdama al-insan, wanakufanya wewe kama mtumishi. Kweli leo kweli, walaqad karramna bani adam, Mungu asema tumemtukuza mwanadamu, wa hamalnahum fil barri wal bahri na tafsila, na tukampa vitu vingi katika vitu tulivyoviumba. Leo umekuwa huna chochote, huna kitanda wewe, huna godoro, huna duka, huna maisha, huna ndoa. Wewe kazi yako ni kupandisha majini, kazi yako nuksi, kazi yako maradhi, kazi yako kila mganga wewe ushafika, kwa sababu ya husda ushatupa mamilioni. Lau kama ungekuwa zile pesa unaziweka, basi ungekuwa una horofa wewe. Subhanallah. Ndio maana Sheikh akasema hapa istihdama al-insana bil awarizi, wanamfanya mwanadamu kama ni mtumishi kabisa, ni mtu kabisa ambaye ateseke kabisa. Watula katika maisha yake, tula dhuhuri wa umri, umri unakwenda, siku zinasogea, saa zinasogea, lakini bado binadamu huyo anateseka. Kanakuna bidhamniha min jullati alhayawanati, amekuwa binadamu huyu kama mnyama. Amefananisha Sheikh kama mnyama kwamba anahangaika tu leo. Leo yuko hapa kaachwa talaka, kapewa talaka, leo kaachwa na mwanamume huyu, leo kaachwa na mwanamume huyu, leo huyu hamtaki, leo huyu hamuoni mzuri, leo huyu anamchukia, leo huyu kamuoa, leo asubuhi anamwacha. Kal hayawani, amekuwa kama mnyama. Subhanallah. Hizi ndo dhulli ambazo mtu anaweza akamfanyia mchawi katika njia mbalimbali. Wakana ya'taqidu anna daqa tula sabakha alhayawani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnyama Mungu amemuumba katika unyama wake, lakini na binadamu hawezi kufananishwa na mnyama, hawezi kuishi maisha ya lazima awe na maisha mazuri, lazima awe binadamu ana heshima yake, binadamu awe na baraka zake, lakini baraka na mitihani anapewa kwa sababu ya hichi kikundi ambacho kinakufanyia katika uhai wako wa maisha. Sasa kaifa nuadhibu hadhihi alahwali, vipi tunaweza kujikinga na hii hali au zinguo la aina gani ambalo mtu ambaye anafuatwa na wachawi anaweza kujitatua? Tunakwenda katika hilo zinguo lenyewe biidhnillahi jalla waala. Hilo ndo zinguo maalum leo tunakwenda kulitaja biidhnillah katika kitabu cha Minnatur Rahmani fi ba'd asrari min alquran. Hiyo ndio zinguo maalum ambalo leo tunakwenda kulitaja biidhnillahi tabaraka wa taala, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe katika zinguo hili. Leo nakwenda kulitaja katika zinguo kubwa sana, zinguo kabir, zinguo la sura maalum ambazo anaweza kuanziwa. Hichi ni kisomo, lakini anaweza kuanziwa huyu mtu ambaye anafatwa na wachawi katika njia maalum. Sura ya kwanza, inna fi sada'an yaskunu fi ghaiban ala hadhihi alahwali. Jambo la kwanza katika dua yote ambayo atafanyiwa mtu ambaye ana matatizo ya uchawi, kufatwa na wachawi, zinguo la kwanza ni kusomewa as-suratul Fatiha. Suratul Fatiha hii ambayo ni bismillahir rahmanir rahim, maarufu sana, hata ukiswali lazima uiswali, uisome sura hii, alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sura ya kwanza ya kujifanyia zinguo au kumfanyia zinguo mtu ambaye anafuatwa na wachawi ni Suratul Fatiha, wa huwa a'dhamu suratu allati yastahdimu biha al-ilaji. Hii ni sura nzuri ambayo anaweza kuanziwa huyu al-ilaji ambaye amepata na madhara haya fi jamii al-halati, katika hali ya aina yoyote ile. Suratul Fatiha hiyo, Suratul Fatiha bali hiya a'dhamu suratu fil Qur'ani, ni sura kubwa katika Qur'ani ala al-itlaqi, kwa yule ambaye atakayekuwa katika moyo anaitumia. Maka sharti uitumie kwa moyo, sharti hii Suratul Fatiha uitumie kwa moyo. Lakin man alimna dhalika, lakini huyo atakayekuwa anaisoma, innahu khataman nabiyyin wa rahmatan lil alamin sina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba sura hiyo hata mtume amesema ni sura a'dham, ni sura kubwa ambayo mtu anaweza akasomewa hiyo suratu Al-Fatiha au alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini vile vile sura nyingine ambayo anaweza kusomewa huyu ni Suratul Baqara. Suratul Baqara, Alif Lam Mim, zalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hii Suratul Baqara unaweza kuisoma yote katika zinguo hili kubwa la kufatwa na wachawi. Ndio maana tukasema someni katika majumba yenu Suratul Baqara. Someni katika majumba yenu Suratul Baqara. Wa Suratul Baqara laha fadlun, Suratul Baqara ina fadhila kubwa sana, wa nafi'un adhimu, na manufaa makubwa. Babu tadawi, Allahu akbar, babu tadawi ni mlango wa dawa zote, dawa zote unopewa wewe. Suratul Baqara ni babu tadawi, ni mlango mkubwa. Wa fi babu ruqi, lakini na vile vile ni mlango wa ruqya, ni mlango wa kujitibu, kujipakinga kwa uwezo Allah. Waqad jaa fi fadlaha hadithu Abi Umama, na imekuja katika hadithi ya Abi Umama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa bwana mtume anasema iqra'u suratul Baqara, isomeni suratul Baqara, fa in ahaduma baraka, kwa sababu hiyo suratul Baqara ina baraka. Hayo ni maneno ya mtume, anasema Abi Umama kwamba mtume anasema someni suratul Baqara. Leo wangapi ambao wanaweza kuisoma suratul Baqara? Wangapi wanasema leo mimi niko tayari kuimaliza yote suratul Baqara? Kama wewe huwezi zinguo hili, basi inshallah tutafute sisi tukufanyie kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtume akamwambia someni suratul Baqara fa inna ahdaha baraka, suratul Baqara ina baraka, ina baraka, wa tarkaha hasratan, na kuiacha suratul Baqara ni hasara. Hebu niambie, katika nyumba yako wewe una msahafu? Una msahafu? Haimo suratul Baqara? Imo suratul Baqara. Je, umeisoma juu ya maradhi yako? Je, umeisoma juu ya wachawi wanaokufuata? Umeanza alhamdu ukasoma na suratul Baqara yote? Ni ndefu lakini isome yote, isome yote suratul Baqara, sawa? Fa hiya suratul khasaithu ahdhari baraka, jambo la kwanza ina baraka, ay almatunati tilawatiha wal amal fiha, wal barakatun hiya ziyadati wan ni'amau, na baraka ni ziada ya neema. Tarqika khasratun, kuiacha suratul Baqara ni hasara. Kwa hiyo sura ya pili ni hiyo as-suratu al-Baqara. Naanza sura alafu nakuja dua maalum na kuonesha lile zinguo lilivyokuwa kubwa ambalo naweza kukufanyia hata wewe hao wanaokufuata usiku wakakuogopa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema vile vile Abi Huraira, akasema katika hiyo suratul Baqara, Abi Huraira, la taj'alu buyutakum maqabiru, Mtume kasema msijalie nyumba zenu kuwa makaburi. Fa inna shaitana yanfaddu min albayti alladhi taqra'u fihi suratul Baqara, shetani yoyote hawezi kuingia nyumba ambayo inasoma suratul Baqara. Sasa ikiwa wale wachawi wanakuja na majini, wale wachawi kukuchukua wewe kukufuatilia, wanakuja na wachawi na majini, ataingiaje jini nyumba ambayo inasoma suratul Baqara? Sio, mnanielewa? Leo ongea elimu zaidi.
Hili ni fungo, ni zinguo, unajizingua mwenyewe. Jizingue mwenyewe au uzinguliwe na mtu ambaye haina shaka kufanyiwa zinguo na mtu mwingine, zikasoma sura hivi kwa niaba yako. Hiyo ni Suratul Baqara. Lakini sura nyingine ambayo nakwenda kuielezea ni Ayatul Kursiyu, ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Hii suratu hii ni aya katika suratu hiyo Suratul Baqara, Ayatul Kursi. Wakadhalika Ayatul Kursi ayatun adhima. Hii Ayatul Kursi ni aya adhima sana, bal min aksar alayati alqur'ani nafi'an wa baraka, ni moja katika aya katika Qur'an zenye manufaa na baraka. Fi ilaji sihri, fi ilaji sihri, narudia tena, fi ilaji sihri, katika kutoa uchawi, katika kuwapiga wachawi, katika kuotoa matatizo ya kichawi. Ayatul Kursiyu ukisoma mara 127 katika nyumba yako au mara 37 wakati unataka kulala, hawawezi wakakufata hawa wachawi. Ayatul Kursiyu hiyo. Wa Ayatul Kursiyu, na hiyo Ayatul Kursiyu yaqra'aha duburi salati al-khamsi, pendelea kuisoma kila baada ya swala. Nakupa zinguo leo, kila baada ya swala, ukimaliza swala pale, iwe dhuhuri, ukishakaa kitako unasoma Ayatul Kursiyu, la asri unasoma Ayatul Kursiyu, magharibi unasoma Ayatul Kursiyu, ishai unasoma Ayatul Kursiyu, fajri unasoma Ayatul Kursiyu walau mara 20 22, ili Allah akupe hifadhi, akupe hirzi kupitia wadui na wale wanaokufuata biidhnillahi jalla wa ala. Wayaqra hina sabaha, na asubuhi jua linapochomoza vile. Wa in talabta hadhihi almawdhi'a wa tilka aladhama barakatin fil baiti, vile vile Ayatul Kursi inaweza kuleta baraka katika nyumba. Nyumba ikiwa imetoka baraka, watu hawaelewani, mke na mume wanagombana, mitihani mikubwa, basi zinguo kubwa la uchawi, basi some Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Siku moja, an Abi Ibn Ka'b radhiyallahu anhu, an Ibn Ka'b radhiyallahu anhu qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambia ya Aba al-Mandhari, ewe Aba Mandhari, atadri ayun ayatu min kitabillahi ma'aka a'zaman. Mtume anamwambia Aba al-Mandhir, unajua ni aya gani ambayo katika Qur'ani ni kubwa kwako wewe? Aba Mandhir anaambiwa na Mtume, unajua wewe ni aya gani ambayo katika Qur'ani ni kubwa kwako? Qala, akasema qultu ya Rabbi, nikasema Allah wa rasulu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio mwenye kujua. Yani alijibu hivyo. Basi qala Abal Mandhir, akasema Abal Mandhir, atadri ayu ayati kitabi ma'lumat? Qala Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mtume akamwambia Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum katika sura al-Baqara. Mtume akamwambia hivyo tu, ina maana kamuonesha kwamba hiyo ndo aya Ayatul Kursi inaanza hapa, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kwa hiyo aya hii imetokana na mtume kabisa, kwa maana anamwambia isome Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Qala fadaraba fi sadri, halafu akanipiga katika kifua changu. Waqala, akasema wallahu liyahdika al-ilmu Abal Mandhir, Mwenyezi Mungu akupe elimu ewe Abal Mandhir. Subhanallah. Wa anhu annahu kana hizbu min tamru fakana tamru yanqathu faharasahu dhata laylatan fa idha huwa bibalati shabba ala alama huyu Abal Mandhari alikuwa akiweka tende katika nyumba yake, tende ile ikawa inachukuliwa katika njia za utatanishi. Faqala, kumwambia ma anta jinni au ummu iblis, humu ndani mna jini au mna ibilisi? Akaenda kwa mtume, basi mtume akamwambia isome hiyo Ayatul Kursi katika vipembe vya nyumba. Na ndio maana kuambiwa wale wachawi wanaingia kukufuata, wanakuja katika vipembe vya nyumba. Kwa hiyo wewe unaisoma ile Ayatul Kursi katika vipembe vya nyumba yako walau mara 7 kwa siku, bihifdhin, katika kuhifadhi, kuondosha mitihani ya aina mbalimbali. Hiyo ni aya tatu. Kumbuka nimeanza Alhamdu, nikaja Ayatul Kursi, nikaja Suratul Baqara. Ya nne sasa Suratu Al-Imran. Suratu Al-Imran Wa suratu Al-Imran laha fadlun kabir, Suratu Al-Imran ina fadhila kubwa, wa thawabu adhima liman qara'aha, na thawabu kubwa kwa anayesoma. Wa kadhalika sairu suratul Qur'ani lakana fahata yahtaju ilayhi almuallij, inahitaji kwa yule mwenye muallij, mwenye kutibu, mwenye kuondosha uadui, mwenye kuondosha maradhi au maradhi miati, adraka an yadaa lahu shay'an min fadla'i mista'na min dhalika sabil, aisome sura hii kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda Mwenyezi Mungu insha Allah akaweza kumuondoshea katika mitihani mbalimbali. Ismullah al-azam fi hayataini ayataini, kwa sababu hii suratul Al-Imran ina majina mawili ya Mwenyezi Mungu ambayo ni hataini ayataini. Majina haya mawili ya Mwenyezi Mungu ni makubwa, ambayo akisoma mtu suratul Imran yote basi huenda akakutana na majina haya ya Mwenyezi Mungu kwa kuomba katika majina haya ya Mwenyezi Mungu shida zake, wachawi, akapata zinguo kubwa, nayo si mingine wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim. Majina ya Mwenyezi Mungu hayo katika suratu Al-Imran, Arrahmanu Arrahimu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, katika suratu Al-Imran. Wa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, na majina ya Mwenyezi Mungu al-hayyu al-qayyum. Shahida Allahu annahu, katika suratu Al-Imran kuna aya inasema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Katika suratu Al-Imran, wallahi aya hii ukirudia mara 85 ambayo unafuatwa na wachawi kwa mpangilio huu na ukaendeleza hivi, basi wallahi alazim hili ni moja katika zinguo kubwa katika maisha yako biidhnillah, hutoweza kupata mtihani wowote wa kichawi. Na kama uwezi dua hizi, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp, nipigie kwa namba hii 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73, au hiyo namba ya WhatsApp ambayo unaiona hiyo namba ndio hiyo hiyo hii ya kupiga kwa walioko Tanzania, lakini kwa wewe ambaye uko nje, basi niambie shekhe, ile zinguo nimeliona ni zinguo kubwa sana la Qur'ani, naomba shekhe na mimi nifanyie. Tutakufanyia zinguo hili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizo ni aya ambazo ni aya mbili, lakini vile vile hii shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa khalaqa Allah lahu 70 malakan yastaghfiruna ila yaumi alqiyama. Kwa neno hili la shahida Allahu, Mwenyezi Mungu aliumba malaika 70,000 ambao wanafanya istighfari kwa mpaka siku ya kiyama kwa maneno haya tu. Wa hadha in kana dhaifa illa man yasala bihi fadailu a'mali. Kwa hiyo wewe kama una jambo lolote linakukwaza, wanakutesa, wanakufata usiku, wanakulisha vitu, wanakuhangaisha, wanakuzomea, wanakuchukua, ndoto za ajabu, hichi ndo kisomo cha kukifanya wewe. Usende kwa mganga, hakuna njia ndugu yangu. Qur'ani hii ndo njia. Usende kwa mpiga ramli na mambo mengine, hii ndo njia ya kusomea wewe, ili mradi uondokane upate zinguo, na hili ndo zinguo kubwa, zinguo kubwa. Lakini namalizia zinguo la hili kwa suratu akhiru suratul mu'minin, ni aya ya mwisho katika suratu al-Mu'min, kad aflaha al-mu'minun, kad aflaha al-mu'minun. Na kuja katika zinguo wal ayati alladhi khatamta biha suratul mu'minin, aya ya mwisho ambayo inapatikana katika suratu al-mu'minun, ayatu adhimatan nafi'a fi dari, ni aya kubwa yenye manufaa. Aya gani hiyo? Allah aliposema pale wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'atun wa rahmatun lilmu'minin, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaatun wa rahmatun lilmu'minin. Hii aya inapatikana katika suratul Mu'minin. Wallahi alazim, wanazzilu minal qur'ani, hatukuiteremsha hii Qur'ani isipokuwa shifaa, iwe ponyo na rehma kwa muumini. Unairudia rudia hii aya, wallahi alazim, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuondoshea mitihani yako. Faqad dhakarna al-Imam al-Qurtubi, akasema Imam al-Qurtubi wa Ibn Kasiri na Ibn Kasiri wa ghairihim min ibadillahi min Ibn Masudi, qaraa fi adhana musibu hadhihi al-ayati. Ukisikia adhana inasomwa, kama una matatizo, kama una mashaka, kama wachawi wanakufuata, ukisikia adhana inasomwa, soma aya hii, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha Illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihu al-kafirun wa qur rabbi ighfir li warham wa anta khairur rahimin. Suratul Mu'minun hiyo. Thumma ta'adha hadhihi alayati, waisome aya ikimaliza adhana tu, kama wanakufuata wachawi basi soma aya hiyo hapo hapo. Wallahi alazim, ni moja katika zinguo kubwa kabisa ambalo zinguo hili litakusaidia katika kuondokana na mitihani. Zinguo ile sura ziko nyingi hizi, sitakuwa na muda kuzielezea zaidi. Nitafute katika namba yangu, niambie shekhe, nimeona lakini leo zinguo shekhe limalize. Na ili upate faida hizi, subscribe channel yetu upate katika Qur'ani. Qur'ani nzima nitaichambua hapa, kila aya na dua zake, kila sura na zinguo lake, na mwisho nitakwenda katika hivyo vitabu. Sasa utasoma vitabu vya aina gani, usome dua gani, vitabu gani, limradi lile zinguo litimi. Na zinguo hili linafanywa ndani ya siku 7. Siku ngapi? Linafanywa ndani ya siku 7. Ukija kesho Jumanne, leo ni Jumatatu kwetu sisi, ni tarehe 20 nadhani. Ukija Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu mpaka Jumanne ndio unamaliza kusomewa zinguo hili. Lakini kwa wewe ambaye uko Marekani, uko Ulaya, uko Qatar, na wewe utasomewa, wewe utazidishiwa siku. Haitakuwa siku 7, zitakuwa siku 14. Tupate siku 14 za mwanzo na siku 14 za mwisho. Kwa hiyo unahitaji zinguo hili ili wachawi wasikuone, kutumia Qur'ani na sunna za Mtume, wala hujamshirikisha Mungu, basi wallahi. Na hili ndio zinguo litakalofanya wewe uweze kupata kinga kubwa. Asikwambie mtu, kinga kubwa ndo hii. Hii ndo kinga kubwa bwana. Na kuna vitu vyake tu, kuna dawa dawa zake, kuna mambo yake mengine, lakini hili ndo zinguo kubwa. Kwa hiyo inshallah yule ambaye atahitaji zinguo hili ndo hili hapa kwa uwezo wa Allah, na lina mambo mengi. Kuna siku zake za kufanya, kuna ayatu nasru, ayatu sababia, ayatul hifdhi, ad-da'iyatul muhassana, ayatul hifdhi, aya za hifadhi, ayatul ma'rakatun aqd aljinni, aya za kuangamiza jini, ayatul Quran alladhi ala almardha, aya za kuangamiza yale maradhi. Na maana unavunja, unavunja, unafunga, unaweka zinguo, unamweka mtu sawa kabisa. Inshallah, naitwa Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Nasisitiza, napatikana Vikindu Tanzania, Magogo Matatu. Watu wengi wanaona sema mimi niko Kenya, labda mimi siko Kenya, niko Tanzania. Napatikana Magogo Matatu. Unayetaka kuja ofisini, panda gari mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu Vikindu. Unatokea Kawe, unatokea Mombasa, unatokea wapi Tegeta, unatokea Kigamboni, unatokea Tandika, unatokea sijui wapi Buguruni, unatokea sijui wapi, wewe panda gari mpaka Mbagala. Mbagala kuna magari ya Kisemvule. Usipande gari la Vikindu, utashushwa stendi, itabidi utembee kwa mguu na parefu. Panda gari la Kisemvule, semeni nishusheni Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu, piga namba 0714 65 71 73. Lakini wewe ambaye upo Ulaya, imewekwa namba hapo na producer wetu inshallah. Itizame vizuri, ingia WhatsApp, tuchati, tuzungumze, niweze kukusaidia biidhnillahi jalla waala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.